Maisha yako. Sina ndoa, ambayo ni jambo la ajabu sana. Take it. Utaoleka. Unaona mchanga, unaona madhabahu ya mganga kwa maisha yako, unaona umaskini, poverty, unaona ugonjwa ndani ya maisha yako, unaona mikosi, kisirani, ile mnaitaka kisirani, unaona kisirani, unaona rejection, hautakiwi na anybody. Do you see those things? Do you see sickness in yourself? No favor. Kisirani tu. Take all those things and then we move another step. Kuna mtu aliwahi kukulaani akasema utawahi kufanikiwa, akasema kwamba kwenda ukakufa, akasema kuwa maskini milele, akasema wewe huna akili. Even kuambiwa huna akili is one way of kuambiwa kuwa maskini. It's the brain that makes riches. Akili ndio zinatufanyanga tufanye vitu hivi hivi, zinaingiana mpaka unasonga. Amen. Kuna mtu aliwahi kuongea maneno very negative na kinyume juu ya maisha yako. Take it. That one we have to remove here. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ulitoa mimba ama ilitoka yenyewe? It is accusing you. Ya kutoa na ya kujitoa is the same. Don't be lied by anyone. Ilitoka kwa nini? Kwa nini haikupata rest in the stomach? Ikatoka. Violator ni nani? Ni wewe uko naye. Kwa hivyo yule alitoa na ile ilitoka is the same. That's number 3. Number 1, debts, issues, nini, magonjwa, magonjwa, nini. Number 2, watu wameongea, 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 wamekulaani, wamekutusi, wamesema nini, wamesema nini. Number 3, amen. Hallelujah. Umeenda kwa mganga, umebeba uchawi na mikono yako. Amen. Ulitengeneza miungu ya kigeni ukabeba, ukiabudu. Ulitoa mimba, ulifanya masturbation. All those things are in the same classification. And it comes in sanctifying the land. Hawa kwanza ndio nitaambia wachukue mchanga hapa waiongelelee. It is serious. You can never, huwezi kukwepa hata useme nini. If the land, kama mchanga inakukataa, inakucurse, inakulaani, no way until you speak to it. Until you speak to it, lazima mkuje katika makubaliano. And this is an obedient creature. Very obedient. Very obedient. Ina recognize mwanadamu sana. Ikiambiwa inasema haleluya. Musa anaiambia hii mchanga itafunguka na mtamezwa nyote. Mchanga ikamtii Musa, ikafunguka wakamezwa. Mchanga inapenda wanadamu sana. Sisi ni marafiki yake, we are same. Tuko kitu kimoja. Yeye anatuita mchanga na sisi tunamuita mchanga. Ona wewe mchanga ikiambiwa iongee itakuita nini Brian? Dan. Itakuita nini? Yes. Kanini? Mchanga. Kama yeye anaweza ambiwa wewe tuambie huyu ni nani? Oh, huyu ni mchanga. If the soil is teaching people, it will be saying soil. The soil is teaching soil, it will be talking of human beings. Hawa watu, huyu mchanga ndio hii. And now let us go. Weka wimbo kidogo. Hii ni ya kukupeleka katika anga yako ya pili, ya kukuingiza katika mamlaka. Hii ni ya kukuingiza kwenye mamlaka. Amen. In this sort of deliverance, hii si mapepo. Amen. Hii inatokaka ukiwa smart, ukiwa unasimama tu. Maybe ile kitu unaweza kufanya ni kutapika. Maybe you can vomit ama ukojoe tu ukiwa hapo bila kuelewa. No, I'm not joking, I'm serious. Hallelujah. Unaweza kusikia umenyamba hapo, ukisikia harufu hapo ujue kuna mtu amefunguliwa hapa. Kuna mtu amefunguliwa hapa. Usiulize, ujue yake inafunguka namna hiyo. Amen.
Hallelujah. It goes like that. Hapa kuna mtu anatoka hapa, maisha yake ibadilike milele, na hata ya watoto ibadilike in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Nangojea wimbo.
Macho tazame
Wewe
msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu
katika
nainua macho tazame msaada wangu,
Tunaomba sasa. We are praying now. Tumeingia katika anga ya maombi. Naenda kuomba, alafu nitakuelekeza kutoka hapo. Amen. Tufunge macho. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Nakataa Bwana elimu ya kishetani ambayo Baba hupingana na elimu yako na mawazo ya kishetani ambayo hupingana na mawazo yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukuu wako na utukufu wako Bwana Jehova, na ikaanze kutawala sasa hivi Baba. Wewe ndiwe mwanzilishi Bwana wa kunenea mchanga, mchanga ukakutii Bwana, ukapeana mamlaka yale Baba kwa mwanadamu Jehova, nao mwanadamu Baba akaanza kunenea na ukaanza kutii. Siku ya leo Baba, tunapojiachilia kwako, tunaponena juu ya mchanga huu Bwana, nawe Bwana ukaweze kutenda katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Nalinua jina lako Baba kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Baba ukampe kibali, Baba ukampe neema, na Baba ukampe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Thank you my Father, thank you my Redeemer. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Sema amen. Nataka tunaingia kwa maombi, weka wimbo. As you continue praying, amen. Utakuwa ukiomba, utakuwa ukiomba, utakuwa ukiomba, interceding, ndio Roho akukumbushe everything ambayo iko kwa maisha yako, na hiyo kitu imekuwa ikikusumbua and you don't know. Amen. Roho akukumbushe. Sio unasema, Holy Spirit remind me. Please remind me. Kama kuna kitu, teach me, nifundishe. What is this that was spoken on the soil and it is eating my life? And then once we finish there, utakuja utachota mchanga hapa, and then you will stand with it there, and then you will speak to it. Tukitoka hapa utafungua mlango, and then we're going to put it out. Utaenda utaichanganya na hiyo ya kule nje, and then you will be finished. Amen. Tumeelewana? Now weka wimbo. Watu wanaomba tukiwa kwa wimbo. Get yourself into the prayer. Get yourself into the prayer. Ingia kwa maombi sasa. Na nikuomba ukumbushwe. What is this? Unaweza kumuuliza Mungu, niambie, mbona watoto wangu wameumia hivi? Mbona nyumba yangu imekuwa hivi? Mbona hizi shida haziondoki kwa maisha yangu? Mbona nimekuwa na kuteseka kwingi? Roho niambie, niambie area ile ambapo mchanga unahusika. Mchanga ulihusika wapi? Nikawa sina ndoa. Mchanga ulihusika wapi? Nikawa sizai. Mchanga ulihusika wapi? Nikawa siwezi kukuwa na maisha mazuri. Mchanga ulihusika wapi? Madeni ikaongezeka. Mchanga ulihusika wapi? Nikawa ninapatwa na magonjwa kila mara na kuumia. Mchanga ulihusika wapi? Nikawa na delay. Na delay, maisha ninangojea, nangojea maisha yangu yakuwe afadhali, lakini inaendelea kusambaratika, inaendelea kuzoroteka, inaendelea kuharibika. Mbona nikijitetea sisikizwi? Mbona nikiwa katikati ya watu hawataki kuniona? Mbona nikipata pesa kidogo zinaisha, ninaachwa bila kitu, ninaanza kusumbuka, ninaanza kuteseka? Mbona sipati promotion kazini?
Mbona nikiwa katika kazi, ile kazi inaisha, ile kazi inaharibika, tunaenda nyumbani sote.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinaimba
Continue praying. Endelea na kuomba hiyo jambo hivyo. Mungu wetu anatenda. Bwana anatenda jambo katika maisha yako. Mungu wa Israeli, nikumbushe.
Bwana, viumbe vyote
Holy Spirit, remind me, remind me, remind me and teach me mahali ambapo walitumia mchanga katika maisha yangu na ikawa sasa maisha yangu inasumbuka, nielekeze katika lile jambo nikaweze kulinena. Thank you my Father, thank you my Redeemer. Asante Mungu wa Israeli, nena nami Bwana, nena nami Bwana, nena nami Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
vyote viumbe vyote kuabudu ni wewe Yesu. Nainama, nainuka, Bwana, ninainama, ninainuka mbele
Wewe Mesia, yote vinakutukuza.
viumbe,
Wewe Mesia,
viumbe vyote vinakutukuza,
vyote vinakutukuza. Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
vinakutukuza.
Wewe Mesia, nama vinainuka
Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana,
vinainama, vinainuka.
vinainuka. Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe
Vyote vinakuinua, Mesia, viumbe vyote
viumbe vinakuinua, ni wewe Mesia.
weka vyote
Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe,
vinakuinua, Mesia, viumbe vyote
viumbe vinakuinua, ni wewe.
wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana.
Chukua ukienda, ukichukua unaenda, chukua na unaenda, chukua. Chukua, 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 chukua.
Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe
Vinakuinua Mesia, viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia.
viumbe vinakuinua, viumbe vyote vinakuinua, ni wewe,
Vinakuinua Mesia, viumbe vyote
viumbe vinakuinua,
ni wewe Mesia.
vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama,
Vinainuka Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana.
mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe
Vinakuabudu Mesia, viumbe vyote vinakuabudu, wewe Mesia.
viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe. Viumbe vyote vinainuka
Inama mbele zako Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana. Mchanga wako ukiwa kwa mkono uishike hivi. Thank you Jesus. Shika na mkono wa kushoto, your left hand, sababu huo mkono mwingine wa kulia kuna kazi itakusaidia ukafanya. Utachelewa hivyo hivyo tu. Amen. Nielekeze hapo wale wako kwa mtandao, hata kama uko nyumbani, you just go utafute mchanga mahali uko. Follow us, follow us online. Mungu atatenda hata kwako because we are praying now. In Jesus name. Mchanga iko kwa mkono wako wa kushoto, your left hand. Your right hand iwe free. Sitaweka vikwazo juu ya huo mchanga ama sitaweka maagizo. You may wish to drop it outside here. You may wish to go with it to your place. Because ninajua kuna wengine hapa mko na boma na mashamba zenu na Unaweza kudecide hii inapeleka kwangu. Amen. Kama hii yangu inaenda kwangu, hii mimi sipeleki hapo, sipeleki hapo nje. Hii nikimaliza naweka kwa karatasi, nikichukua ingine niweke kwa karatasi, nipeleke nyumbani. Amen. Sasa hata Njoki utapeleka nyumbani ama utapeleka wapi? Amen. Hallelujah. Now I will first pray, then nitakuambia what to say. Na mkono wako wa kulia will be pointing at this soil. Itapoint hiyo mchanga na utapea mchanga instructions. Once we finish that and I pray, I say amen, mlango huo utafunguliwa. Wale wa kupeleka nje waende watupe pale. It is done. Amen. Wale wengine ambao wanahitaji kwenda nayo, look for a paper or something, funga uweke, utaenda kupeleka nyumbani. Then you will come for the second time for the soil. Tunaanza na ya kuondoa negative things, vitu vile vilivyo kinyume na sisi. Amen. And then the second one, tunakuja ku claim ama ku ask the soil to bring forth baraka zetu. Hata hiyo ukitaka kufunga upeleke nyumbani, it's okay. Ukitaka kuenda kupeleka pale, you just go back there, urushe hapo and it is done. Amen. Niko na hakika 2024. Amen. 2024. 2024. Sema huo ni mwaka wangu. That is my year of prosperity. That is my year of prosperity. In Jesus' name. Now ufunge macho, nikishaomba utafungua macho na ndipo nitakuelekeza kuelekeza kidole katika mchanga. Father, in the name of Jesus, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Ulipoumba mchanga na Baba ukaufanya kiumbe ambacho kitakuwa Bwana kikizalisha na kuzaa, kikazaa wanyama, kikazaa mimea, na Baba ikaendelea kutenda mambo ya ajabu katika ulimwengu. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenenda kuagiza mchanga huu siku hii ya leo Bwana, na maagizo hayo Baba yakawekwe muhuri na Roho wako Mtakatifu, nao malaika wako Baba wakaweze kutuhudumia. Asante Jehova Mungu wa Israeli, uinuliwe na utukuzwe, wema wako na ukuu wako Baba zikaanze kutekelezwa na kufanya kazi Bwana. Tunapoelekeza katika mchango hii Baba, kile ambacho kimekuwa kikitufunga, kikituzuilia magonjwa yetu, mateso yetu, kuumia kwetu, laana zetu, nawe mchanga ukakubali kuchukua, na ndipo ikaweze kuondoka maishani mwetu. Wewe mchanga ukameze, tukaweze kumeza, ndio ikaondoke maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. In Jesus name. Sema amen. Nao shika mchanga wako vizuri. Sema wewe mchanga, wewe mchanga, wewe mchanga. Wewe mchanga, wewe mchanga, wewe mchanga. Wewe mchanga. Meza. Sasa sema mambo yako. Sema magonjwa, meza magonjwa yangu, meza shida yangu, meza madeni yangu, meza delay yangu, meza ufukara wangu, meza maumivu, meza mambo yale yamekuwa katika maisha yangu yakinisumbua. Ambia mchanga umeze. Instruct, uambie, na unauguza na kidole, unauambia meza, meza kila laana, meza madeni, meza delay, meza mateso, meza mahangaiko, meza kile waliachilia, meza madhabahu za wachawi zile ambazo walinifunga nazo, meza maneno walionena kinyume na maisha yangu, wakasema nitakuwa maskini, wakasema nitakufa, wakasema nitahangaika. Meza maneno hayo yote, meza kila kimoja katika jina la Yesu, meza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. I am hoping you have done it in Jesus name. I'm hoping umemwambia ameze kila kitu. And I'm also hoping hujasahau na kitu. In Jesus name. In Jesus name. Sema meza maadui wangu wanaonisumbua, wanaonihangaisha, wanaonifinyilia, wanaonitesa katika jina la Yesu. Meza Good instructions, wale wa kupeleka nje upeleke, wale wa kupack upack, take it. Ule utaenda nayo nyumbani pack, alafu urudi hapa. Thank you Jesus. Funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Nalinua jina lako na kulitukuza kwa sababu ya wema na ukuu na utukufu wako Jehova. Bwana, ukatende siku hii ya leo Baba Mungu wetu, ukajidhihirishe katika maisha yetu siku hizi Bwana na zile siku zinakuja. Thank you my Father, thank you my Redeemer. Na kuinua Bwana na kutukuza sababu ya wema na ukuu wako Jehova. Mungu wetu, tunapoenda kuendelea mchanga huu Baba, ukaachilie baraka zetu, ukaachilie maisha yetu, ukatupe Baba kile ulichotupangia Bwana Mungu wetu, na ikukubaliki mbinguni. Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Again, mchanga iwe katika mkono wa kushoto. On your left hand. Wale mlio katika mtandao, chukua mchanga, unaweza kuchota hapo mahali huko, and then we use it. Use it. Tuko pamoja katika online. In Jesus name. Nikiomba utaelekeza kidole chako kwa ule mchanga. And then you command it, utamwambia mchanga, nipatie. Wale mnataka visa, tell it to give you your visa. Usiseme maneno ya embassy. No. Mambo yote yanaanza katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Wale unataka kazi, agiza, itisha kutoka hapa. Umwambie mchanga, release my job. Release my marriage. Nipatie ndoa iliyo na amani, nipe hiyo ndoa. Sasa hapa tunaitisha good things. Already bad things tumeambia imeze, iende nayo, iondoe kwa maisha yetu. Now give me my blessing. Give me my life. Give me my money. Give me my children. Give me, nipatie watoto wangu wazuri. Amen. Amen. Give me my business. All those things, you know them. Wakati tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunaambiwa kwamba ujaribu kukumbuka, ama unamwambia Roho, nikumbushe, what is this that I need in this life? Amen. Hallelujah. Let us pray. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Twanyenyekea mbele za uso wako Baba, tukijua kwamba Bwana mchanga huu kama kiumbe ambacho Bwana kiko na uhai na ulikitumia Bwana Jehova, kikatoa Jehova mimea, kikatoa Jehova Mungu wetu vitu, wanyama, kikatoa Bwana vitu vingi vizuri na vibaya. Sasa Bwana tunakuja na Baba tunaagiza mchanga huu ukaachilie Baba baraka zetu, ukaachilie vitu vyetu vilivyo vya kutuinua, vya kutubariki na kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, sema amen. Twende kwa mchanga. Wewe mchanga, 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 nipatie sasa. Mwambie, nipatie huduma yangu, nipatie huduma yangu, nipatie huduma yangu, huduma ambayo Mungu alikusudia, huduma kubwa, huduma iliyo na watu wengi, huduma iliyo na vipawa, huduma iliyo na mambo mazuri. Nipatie huduma yangu, nipatie baraka zangu, nipe pesa zangu, nipatie, nipatie, nipatie sasa, nipatie sasa hekima, iachilie sasa, uachilie sasa, uachilie sasa, uachilie sasa speed ambayo ninahitaji katika huduma hii. Uachilie wewe mchanga, uachilie, uachilie katika jina la Yesu. Wachilia, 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 wachilia mashamba yangu, wachilia nyumba yangu, wachilia maisha yangu, wachilia sasa, nipatie, nipatie sasa, nipatie hiyo shamba, nipatie haya mashamba, nipatie hizo nyumba, nipatie hiyo nyumba, nipatie hiyo, nipatie katika jina la Yesu, nipatie sasa kile kilicho ndani yako. Ninaweka maneno haya kama mbegu ndani yako, nayo ikamee, nayo ikalete kile ambacho nimeagiza katika jina la Yesu. Thank you my Father, thank you my Redeemer. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Sasa tunarudi na wewe pale. And we are speaking. Sema wewe mchanga, kama kiumbe kilicho hai, ninaweka mbegu ndani yako, naweka mbegu ndani yako, Nani maneno haya nitakayosema, niregeshee maisha yangu, regesha baraka zangu, regesha baraka zangu, regesha hekima kwangu, regesha pesa, shamba, nyumba, maisha, afya, regesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipatie kuanzia leo, nipatie kuanzia leo, kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ninajua kwamba hauwezi kupingwa na mtu yeyote na roho yoyote, sababu wewe mamlaka yako ni ya kutoka kwa Mungu aliye hai, aliyekuumba. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Thank you Jesus. Sasa fungua mlango, you can take it out, you can pack it, uende naye. Hiyo pia unaweza kuenda naye, unaweza kufunga upeleke nyumbani. Hiyo ingine unaweza kuweka kule, ukitaka kuweka uweke, ukitaka kuenda nayo uende nayo. The Lord has done it in Jesus name.